Hali bado sio shwari ndani ya jua kali, tunaona jua linazidi kuwaka, mambo yamepamba moto. Episodi ya mwanzo leo kabisa tunaona Vivian na Felix wanafanya mabishano. Felix akiwa anamuuliza Vivian ilikuwaje mpaka Maria akamchoma Mr. Madevu kisu, lakini Vivian anamjibu kuwa hili swala huwezi kumlaumu mtu yoyote, babake na Thomas ndiye chanzo cha haya yote kutokea. Maria alishikwa na hasira kali sana mpaka kumchoma Mr. Thomas kisu, na pia ashukuru Mungu kuchomo kwenye utumbo. Ingechomo kwenye utumbo habari yake ingekuwa imekwisha kabisa. Lakini upande wa pili tunamuona Maria amefikishwa kwenye hospitali ambayo amelazwa Mr. Thomas pamoja na Frankie akiwa hana fahamu kabisa, na Frank anaonekana amekaa katika kitanda cha Maria, amefika kwenye hodi ya Maria na pale anakutana na Anita. Anamuuliza Anita kitu gani kimemfanya Maria akaletwa hospitalini, ana tatizo gani? Lakini Anita anamwambia alidondoka tu ghafla nyumbani, basi tukamleta hospitalini. Ghafla tunamuona Anita anapiga magoti, anamwambia Frankie, tunachohitaji ni msamaha wako, tafadhali, haya yote yametokea ni bahati mbaya, tunakuomba Maria atakapoamka umpe nafasi nyingine, anakuhitaji bado anakupenda. Lakini Frankie ajibu lolote, anaamua kuondoka zake. Upande wa pili tunaona kuna mahojiano ya siri sana kati ya Felix na dokta ambaye yuko kwenye hospitali aliyolazwa Maria, Mr. Madevu pamoja na Frankie, na anamwambia dokta anamwambia kuwa swala la Maria ni swala ambalo limekuwa ni swala lililokuwa ni jambo zito sana, lakini Felix anaonekana kumlaumu Maria, ilikuwaje akamchoma mwenzake kisu? Lakini dokta anamwambia ni swala la muda tu, wape muda, sasa hivi hauhitaji kumlaumu mtu yeyote. Lakini dokta anamwambia hawa wawili watakapoamka sidhani kama wataongea tena. Hapa anamwongelea Mr. Madevu, Mr. Thomas pamoja na Maria. Kwenye hodi ya Maria tunaona yuko na Vivian pamoja na Anita wamekaa kwenye kitanda chake, lakini ghafla Maria anashtuka kutoka usingizini, na anavyoshtuka anamuuliza Anita, vipi Mr. Thomas anaendeleaje? Anaambiwa anaendelea vizuri, na anaambiwa muda sio mrefu Frank ametoka katika kitanda chako hiki, hodi yako hii, kuja kukujulia hali. Lakini Maria anapata mshtuko mkali, anasema hapa sipo salama, naombeni tutoroke tukimbie, hapa sipo salama. Wanajaribu kumzuia, lakini Maria mwisho wa siku anatoroka kabisa ile hospitalini usiku ule ule baada ya kuamka usingizini. Upande wa pili, kipande chetu cha mwisho kabisa katika jua kali, tunamuona mabishano kati ya profesa pamoja na Ana. Profesa anamwambia Ana, Frankie nimesikia anaendelea vizuri, pindi akirudi nyumbani mwambie mahusiano yake na Frankie, mahusiano yake na Maria yaishe kabisa. Tofauti na hapo, Frankie atafikia pabaya, ataishia pabaya, atakufa. Lakini Ana anamwambia profesa, wewe ndiye chanzo cha kuvuruga haya mahusiano, haijalishi umeatia doa kiasi gani, lakini hao wawili wataendelea kuwa pamoja. Profesa anamwambia mimi ni profesa, hakuna jambo lilishawahi kunishinda, sijawahi kufeli mimi kama profesa. Kwa hiyo mwambie Frankie aachane na Maria haraka inavyowezekana. Ebana, haya ndio yaliyojiri leo kwenye Jua Kali. Karibu sana kwenye episodi zijazo. Usisahau kusubscribe akaunti yetu ya Kiswahili.